Bwana, umeliona boli la jana? Ali Shabani Kamwe.
Tunaungana na Ali Shaban Kamwe, msemaji ama afisa habari na
Kwanza umemaliza habari, umemaliza issue ya Simba.
afisa habari na mawasiliano huwa mabingwa mara zote wa ligi ya kandanda Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ambao leo wako kibaruani wakikabili timu ya Real Bamako. Mkongwe anaturudisha nyuma kidogo, umemaliza kuhusiana na Simba. Mkongwe, tunamaliza, unataka tumalize vipi kwenye issue ya Simba?
Swali lako zuri. Ali kijana wangu huyu. Acha habari ya kwamba msemaji wa Yanga na kila kitu. Umetazama game jana, umeionaje? Yaani achana na habari ya ushabiki wa Yaani sasa fanya kama mchambuzi.
Yani mchambuzi, vaa kofia yako kama mchambuzi tunayemfahamu yule Ali Shaban Kamwe.
Wewe elezea game umeiona hivi.
Yaani kwanza shekhe, kutofautisha mimi na Yanga unafanya kosa kubwa sana. Yaani niache usemaji wangu.
Yanga umejua lini bwana wewe, tulia.
Ah, haiwezekani.
Wewe chambua jana game.
Mimi kwanza niwape pole.
Pole tena.
Naendesha gari na kuja mpaka nafika hapa. Mnapata wakati mgumu sana ndugu zangu. Yaani kipindi kina malumbano kama kikao cha kugawana mirathi. Yaani huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Mwanzo kabisa Edo anasema takwimu hizi na tulichokiona hapana. Yaani kipindi bwana pole, tunafanya kazi ngumu.
Kama na vijembe.
Yaani kama itaendelea vile kwa miaka 4, Population ya Tanzania itapungua sana kwa sababu magonjwa ya moyo yataongezeka.
Tutaumia.
Watu muda wote hivi unajua. Edo, hivi muda wote watu hivi. Haki ya Mungu, mimi nimwambia watu kama dabi itakuja vile tulivyoona jana ni sikukuu. Yaani sikukuu ya kitaifa.
Ali sio shabiki. Sio shabiki. Nilikuwa nawaambia watu.
Yeah.
Nilikuwa nasema Simba hawatacheza hivi dhidi ya Yanga na hata hawakucheza hivi dhidi ya Azam. Lakini kama wangecheza hivi dhidi ya Azam au wakicheza hivi dhidi ya Yanga au huko safari ambayo inakwenda, kwa sababu jana nilikuwa naona Vipers wako wanne katikati ya uwanja wanaenda kuwakabili Inonga
Wakicheza hivi.
Onyango.
na Onyango.
Yes.
Shabalala alishapanda kule, Shomari alishapanda. Wengine wako nyuma, hatuwaoni hata kwenye kamera. Ni wao tu Vipers wenyewe wanashindwa kuunda counter attack ambayo ni nzuri kwenda kumalizia. Yaani unaona kabisa kuna daraja, hujui Kanuti yuko wapi, na hiyo ndio inanitia hofu kwa sababu nahisi Simba atapita against Horoya. Sasa unapoenda mbele kucheza na quality yao Esperance za Maleki sijui nani. No, huwezi kucheza vile.
Itakuwaje?
Huwezi kucheza vile.
Hali itakuwa tete kidogo.
Yeah.
Lakini bado tumpe nafasi kocha Robertinho, pengine ana nafasi ya kukiweka sawa kikosi chake kuelekea mechi.
Objective.
Bana, mechi yao na nyie bado iko mbali. Watajiseti, watajiweka vizuri.
Yaani wakati anaweka kikosi sawa na yeye ajiweke sawa.
Usitegemee. Na yeye ajiweke sawa.
Objective inaweza kaishia hapo.
Objective inaweza ikaishia pale pale.
Objective inaweza kaishia hapo. Oh.
Yes, tuko na Ali Shaban Kamwe na nakumbusha kwamba tuko na Azam TV pia.
Yeah, burudani kwa wote.
Azam TV, burudani kwa wote.
Miaka 10 dam dam.
Yes, kama haujajiunga na Azam TV tafadhali jiunge sana, jiunge kwa hivi sasa kwa sababu ziko burudani nyingi sana ambazo zinapatikana ndani ya Azam TV, na of course wanatuletea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ligi ya kandanda kule visiwani Zanzibar, lakini kama hiyo haitoshi tunashuhudia michuano hii mikubwa ya vilabu barani Afrika ndani ya Azam TV, kama jana tulivyoangalia mnyama akivuna alama 3 mbele ya Vipers, lakini leo Azam TV hawa hawa wanatuwezesha sisi kutazama mchezo baina ya Young Africans dhidi ya Real Bamako. Na kama hiyo haitoshi, ziko tamthilia mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Azam TV ambazo zote hizi ukizifuatilia hakika utaenjoy kweli kweli na pengine hauta jutia kuwa na Azam TV. Ni kwa shilingi 23,000 tu unalipia kifurushi chako.
Yes kabisa.
Unazipata burudani zote hizi. Kuna tamthilia ya Ottoman ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, ikishika kasi kweli kweli, kila mmoja hataki kupitwa na ile tamthilia yule ambaye anaifuatilia, kwa sababu inafundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo fanya hivyo, hakika mambo yako yatakuwa ni burudani kweli kweli. Ali Shaban Kamwe, mmeamkaje huko Jangwani?
Tumeamka vizuri kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Bwana. Ule usiku wa deni umetukuta tukiwa kamili kabisa. Yaani unajua katika mechi kama hizi ukiwa unaenda, cha kwanza kabisa ambacho naomba Mungu usipate taarifa yoyote kwenye kambi yako, labda bwana fulani kaumia kwenye mazoezi ya mwisho. Na hicho ni kitu kibaya kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo sisi mpaka tumefanya training ya mwisho jana, alhamdulillah.
Wachezaji wote walikuwa wako fit. Ukiondoa wale ambao taarifa zao za majeruhi zinafahamika kwa maana ya Bernard Morrison na Msheri. Lakini wengine wote wako fit.
Na yeye alishemea Tunisia.
Bana, hebu hajawasimulia huu mkasa Tunisia? Hajawasimulia?
Pengine alikaa nayo leo ndio anatubrief hapa kidogo.
Tuko Tunisia. Hii tunawapa exclusive mazoezi ya mwisho ilikuwa Edo. Mazoezi ya mwisho kuelekea mechi ya Monastir. Fiston Mayele bado alipata injury mazoezi. Aligongana na alikuwa na Bryson eh. Sasa Mayele akawa amekaa chini bwana, anaugulia, anaumia na anatibiwa pale.
Mazoezini.
Mazoezini hapo tulikuwa tunasema Mayele akishaumia kwanza kuna ukimya unakuwepo kwanza pale. Nini kimetokea? Macho yote kwa daktari pale. Mkongwe. Akainua ndio kama mtu wa kwanza kutoa sauti yake. Ndio Mayele. Hapo inuka tu kaka. Yaani wewe kama kuumia ungeumia Dar es Salaam. Umefika mpaka hapa?
Hata kuelewa hapa.
Mpaka hapa. Wewe inuka tu kaka. Hii mechi lazima ucheze. Yaani kama ugonjwa utakuwa upate kule kule Jangwani.
Sio hapa.
Hapa kesho mechi. Wewe inuka tu.
Nikamwambia hali huyo.
Watu walicheka.
Akanyanyuka mwamba.
Alicheza, sio alicheza. Lakini alicheza ile mechi akiwa na majeraha kwa sababu alipata majeraha kidogo ya kifundo cha mguu kuelekea kwenye ile mechi ya Monastir. Kwa hiyo mechi hii bwana Edo Mayele yuko fit kabisa.
Jana hajaumia.
Hajaumia. Na uzuri Mayele leo anasherehekea birthday ya mtoto wake wa kwanza.
Mwanae.
Kwa hiyo kama zawadi ile atakwenda kuitoa pale. Kwa mwanafamilia yake pia Mayele leo atakuwepo uwanjani.
Kwa hiyo naye atakuwepo kwenye shangwe.
Shangwe
Maana Yanga kila kitu nyie mnakijumuisha huko.
Sasa sisi watu wa burudani.
Yanga kila kitu anakitengenezea jezi.
Yaani sisi ni watu na kweli.
Hiyo hamjaitengenezea t-shirt?
Hapana, tukienda robo finali t-shirt nyingine.
Labda baba yake kamtengenezea.
Yaani sisi hatuna jambo dogo bwana George Job.
Mayele amemtengenezea birthday
Hatuna jambo dogo.
Ulio leo linaendaje?
Hata siku tukimsajili mtoto wako tukiongezea mkataba, tutapiki pia t-shirt. Dickson Job kaongeza mkataba na tutafanya na party. Umeridhika hapo?
Mayele alituahidi aliposhuka airport siku mmerejea kutoka nje mlivyoenda katika mechi yenu dhidi ya Real Bamako, wakati mnakabidhiwa zile milioni 5 zile za mama. Akazungumza na akasema wanazitaka zile milioni 5 zaidi na zaidi. Jana wenzenu wamechukua milioni 5. Sasa leo Mayele ana kitu gani ambacho pengine
Msigu aje na ngapi?
Kwanza tuzungumze timu nzima ina nini cha kusema kwa mashabiki wetu kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa sababu hata tupata milioni 15, unajua Mayele hakuscore, aliishia tu kuassist. Kwa hiyo kinachotupa fedha ni timu. Na timu yote tunaanzia kwenye idara yetu ya goalkeeping, defender, midfielders na safu ya ushambuliaji. Wachezaji wote bwana, uzuri wa hizi mechi unaweza ukatamani point 3. Na kiukweli kabisa mimi niwaambie, ukisikia timu ya Tanzania kwa wakati uliokuwa nao inakwambia muhimu point 3, ndio uwezo mdogo. Kwa sababu kuna motivation kubwa zaidi ya hizo alama 3. Yaani huwezi kushinda tu goli moja kwa sababu mimi alama 3 naondoka. Kuna motivation ya rais wetu tunayo ya kuongeza kibunda. Yaani ukifunga moja ina maana unaenda unarudi kuanza mpira unatafuta milioni 10. Ukiweka chuma cha pili unaanza mpira unatafuta chuma cha tatu pata milioni 15. Kwa hiyo motivation ya rais ambayo nafikiri Edo utatusaidia kwenye historia, wewe mkongwe. Pengine ndio ya kwanza duniani. Unajua kuna zile ahadi kwamba timu labda ikifuzu mnapewa fedha.
Hela.
Lakini hii hamasa ya mechi kwa mechi kila goli, sijui kama kuna rais alishawahi.
Yes.
Yaani pengine rais wetu ndio ameweka mfano kwamba ameingia direct kwenye hamasa, bana mimi kila goli hapo nitaweka fedha. Sasa kama club kubwa kama Yanga, hili ni jambo unalotazama kwa kipaumbele kikubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kutafuta alama 3, lakini hizi hela za mama hizi tunataka tukimaliza haya mashindano tuwe tuna Kibunda cha maana, yani tume package ya maana.
Chukue kibunda cha mama.
Mtageuza mtaji.
Eh?
Mtageuza mtaji.
Inawezekana tukapata hela ya usajili hapa Dickson Job shehe. Wewe unasemaje?
Ali nimekusikiliza vizuri sana. Jana pia wakati kocha Nabi anazungumza nimemsikiliza vizuri sana, amebainisha kwamba sare na Real Bamako ugenini kule iliwaumiza sana wachezaji, na bila shaka wewe ulikuwepo katika dressing room ya kikosi baada ya gemu ile. Kuelekea gemu ya leo na tukirejea yaliyopita, kipi ambacho kimebadilika hapa katikati?
Bwana, ngoja kwanza niwapeni siri. Unajua nilivyokuwa mwandishi huku nje huku, nilikuwa sioni kinachoendelea dressing room kule baada ya mchezo.
Ndio. No.
Ile mechi ilipomalizika pale Mali,
Yeah.
vyumbani bwana, kwanza hakuna ambaye alitoa sauti yake.
We.
Unajua ni moja moja hiyo, tumeondoka na alama moja ugenini, lakini wachezaji kila mmoja alikuwa na hasira yake, ana disappointment yake kwenye kifua chake. Kwa hiyo pale dressing room pako kimya. Rais wetu naye Engineer Hersi akaingia pale, akawa anapita kama anakagua gwaride la asubuhi, afu kimya kimya, yani aongee na mtu, anazunguka anazunguka anazunguka, naye akatoka nje. Eh bwana, ni mpaka Profesa Nabi kamaliza press conference, maana ameenda kuhojiwa kwa waandishi wa habari. Anarudi anakuta chumba kipo kimya, yani mtu katoka kuoga, kaoga, ametulia, yani hamna ambaye anamuongelesha mwenzie. Yule bwana sasa si profesa, kwa akaangalia akaona hapa mambo yako sawa. Na unajua kwenye mechi kama zile bwana Edo, kwa waliocheza mpira, yani unaenda kwa mtu anasema huyu huyu huyu, basi tumekosa alama tatu. Kwenye football unajua ipo hiyo. Yaani mechi inaisha, huyu nafasi tumekosa alama tatu. Na huyu naye anasema nyinyi mastreka na nyinyi mngeweka kama mbili tulikuwa tunashinda hii mechi. Yaani kuna ile namna ambayo kila mtu baada ya dakika 90 anajisikia baada ya kupoteza ushindi.
Ndio.
Sasa Nabi alipokuja akawaangalia, akawaambia jamani, tulikuja Mali na target kubwa mbili za kuachieve. Na msisahau hii ni group stage. 3 au 1. Hatujapoteza mechi. Yaani huu mpaka kuna msiba tumepigwa 5 hapa. Hamna. Tumeshaokota alama moja. Tuwekeni vichwa juu. Tuna mechi kubwa nyingine Dar es Salaam. Akapiga pale maneno yake Nabi. Na kidogo nikaona sasa ameinuka pale. Bana Bangala anamuongelesha nani bwana kidogo Mayele anamuongelesha Aziz Ki sijui nini. Yaani angaza zile chati zikaanza. Kwa maana yake nilipokuja kuona message za mashabiki baadaye mitandaoni huko, nikasema sasa hatuna haja ya kuwalaumu kama players wenyewe waliumia na sare ile. Mashabiki ni kina nani? Kwa mashabiki walivyotoa baba tulikuwa tushinde mechi, yani wako very right. Sababu ndio football. Football ni game ya emotion, asikwambie mtu. Ndio maana kuna timu inaweza ikashinda, kama Manchester imepigwa 7.
Ndio.
Lakini kuna shabiki mmoja wa Liverpool pengine amekaa zake anasema zingefika 10 zile. Yaani football iko hivyo.
Ndio.
Kwa mtu anakaa sasa zingefika 10 zile, yani tuwakomesha.
Yeah.
Kwa watu huaga wana tabia kutamani zaidi kile wanachokipata.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya mchezo ule tukakubaliana pale kama Young Africans hatujapoteza kitu kikubwa hapa mahali. Tumeondoka na alama moja na tunarudi Dar es Salaam kujipanga. Na hichi kitu nilitamani sana na nyie zetu mngetusaidia kukipigia kelele. Yaani kwa upande mwingine, upande chanya sasa ukichukua, timu zetu zimepiga sana hatua. Yaani zamani ilikuwa kusafiri ukienda away, wanacho expect mashabiki huku ni idadi ndogo ya magoli ya kufunga.
Ushafungwa. Usha.
Yaani ukipigwa 2 wewe umejitahidi. Lakini ilikuwa ni 3, 4, 5.
Yes, yes.
Lakini sasa hivi timu inakwenda away na wakota alama moja na watu wanasema tutakuwa tushinde.
Nataka mshinde.
Yaani hiyo ni improvement kubwa sana na tuwasifu wawekezaji ambao wamewekeza kwenye mpira wetu. Kuna standard imepanda ambayo inatuaminisha kwamba unaweza ukashinda popote. Ndugu zangu, Mali ni taifa la kimpira. Tunakubali Mali.
Ndio.
Moja katika sababu iliyoifanya Stade Malien sasa hivi haipo kwenye michuano ya Afrika. Mali ukikuta kijana miaka 18, 19, bana pale anacheza kwenye piki yake na ndio timu inamiliki wachezaji wote hao. Yaani ni 18, 19 au 32, 33. Hata Bamako ukiwaona kuna hiyo tofauti kubwa ya umri. Kuna vijana kabisa na kuna watu wazima. Maana yake kutoka vijana kuja hapa katikati hawa watu wako Mali hapa. Wako French, huko Ufaransa huko, wako sijui Salzburg huko
Kama kina Kanuti huku.
Kama bwana mdogo anaenda Montpellier.
Unaelewa maana yake ni kwamba sasa hapa vijana wakishafika umri huu wakicheza michuano mikubwa wakionekana wanaondoka. Kwa hiyo ni taifa la kimpira ambalo kuna video aliipandisha rais. Yaani kila mtaa kuna viwanja watu wanacheza mpira.
Sasa mmechukua tahadhari hizo za kujua kabisa mnaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji wazuri, kwa sababu dakika 90 zile ambazo Yanga walicheza kule, hakika lile bao la mwisho lile bao la kusawazisha la hawa Real Bamako pengine liliwanyong'onyeza kidogo baadhi ya mashabiki na kuona kwamba ilikuwa ni mechi ya kushinda, hii ni mechi ya kushinda. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pengine kilikosewa na wachezaji aidha.
Unajua kwenye group stage bwana hapa Mkule ni kuhusu mahesabu tu. Ndio maana group stage hapa, yani mtu anapiga hesabu zake kwamba mimi nitachukua pointi moja ugenini, 3 nyumbani, pointi 10. Lakini iko mifano bwana Edo Joji ya timu zilizofikisha alama 10 na hazikuweza kucheza robo finali. Hapa hapa kwenye group stage ziko timu zilishawahi kufika alama 10 na hazikuwahi kucheza robo finali.
Inategemea hilo group imekaaje.
Inategemea, inaweza kafika 10 na mwenzako mkatai na yeye kwenye head to head, na kuna mwenzie kundi lingine kafuzu na 7.
Na kuna watu wanafuzu kwenye 7.
Kwa hiyo group stage ukipata nafasi ya kupata pointi nyingi mapema ziokote haraka iwezekanavyo. Ndio maana ile disappointment ya mashabiki ni kwamba tungechukua zile 3, ina maana sisi mechi mbili za Mkapa ni pointi 12.
Pointi 12 maana yake wewe sasa automatic umeshaenda.
Idadi nyingi sana za pointi.
Yaani umeshaenda. Huna haja tena ya kumsubiri nani. Ndio maana Raja ana pointi 12 sasa hivi.
Yeah.
Umeshaenda. Ana michezo miwili mkononi lakini ameshafuzu robo finali.
Ashavuka, yes.
Hana tena kusubiri mwingine huko. Kwa hiyo zile pointi zilizopoteza pale mbili Mali, pengine tungekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa sababu niwape tu hesabu rahisi hapa. Mazembe leo akimfunga Monastir anafikisha pointi ngapi?
Mazembe akimfunga Monastir ashafungwa moja mbili, anafikisha point 6.
Atakuwa na 6.
Anafikisha pointi 6. Mazembe kafunga mechi mbili eh?
Yeah.
Kafungwa na
Kafungwa na Yanga, kafungwa na Monastir.
Kafungwa na Yanga, kafungwa na
pointi 6, si ndio? Mazembe akimfunga na pointi 6 anafikisha. Sisi tukishinda leo tunafikisha pointi ngapi?
7.
7.
7.
Tunacheza na Monastir hapa.
Yeah.
Tukishinda tunafikisha pointi ngapi?
10.
10. Mazembe akimfunga Bamako anafikisha pointi 9. Kwa hiyo tena sisi Yanga inabidi tusubiri mpaka mchezo wa mwisho Lubumbashi ndio tuje kufuzu.
Wa mwisho. Yeah.
Ambao sasa na huo na yeye ana position.
Kwa hapo sasa utakumbuka pointi zako mbili ulizoziacha wapi?
Mali.
Ndio hesabu za makundi ziko hivyo. Yaani kila mechi umeona hii naweza nikashinda, win it. Kwa sababu ndio hesabu zako zinakuwa rahisi zaidi kuelekea mwisho. Kwa hiyo bwana, tahadhari ambazo tuko nazo leo, kwanza tusipoteze mchezo wa nyumbani. Kwa sababu hesabu zilivyo huenda tukaenda mpaka mechi ya mwisho ugenini tukitafuta kufuzu.
Ya mwisho.
Na katika dua tunaomba leo saa 10
Ni sare.
Sare Mwarabu amtandike tu ile jambo jepesi. Yaani hatuna haja ya kuomba sare. Kwa nini tusumbuane sumbuane na alama?
Na hiyo possibility ni kubwa.
Mwarabu amtandike yule Tunisia pale, sisi tukashinde pale, Mwarabu aje hapa, tumalizane naye, tuweke historia. Tunataka sisi tufuzu hapa hapa ili shangwe liwe kubwa hapa. Yaani tusiondoke hapa Dar es Salaam kwenda Lubumbashi kuna zile sintofahamu maana bado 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 kitu tunachokiombea sana kisitokee.
Sintofahamu. Matokeo ya tofauti na ushindi kwa Young Africans leo yatawaweka mkiani endapo kama wapinzani wenu wakishinda wataweka mkiani.
Kwanza hayapo Hayapo.